Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kuona tumekutana, na kwa mara nyingine yani shukrani za dhati kwa ndugu popote pale walipo wakifuata darasa kwa siku ya leo. Na alhamdulillah tumshukuru Allah kwa wale ambao walijitahidi wakajaliwa kuweza kufunga siku ya leo ambayo ni Jumamosi, ambayo inakutana sawasawa na tarehe 10 za mwezi wa Muharram. Na siku hii ndugu zangu Waislamu, kama inavyojulikana kihistoria, ni siku ya Ashura kwa mujibu wa mafunzo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wasallam katupatia maelekezo ya kwamba katika wale watakaojaliwa kufunga siku hiyo, maana yeye alayhi salatu wasallam katika maelekezo aliwakuta Mayahudi wakifunga siku hiyo. Alipowauliza wakamhadithia na kumwambia ya kwamba wanafunga kwa lengo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni siku ambayo Allah akamwokoa Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. Na wao basi wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalinda waja wake na shari za Firauni zama hizo. Basi Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Musa, wa ana wa Musa aula minni minkum, yani kwamba Nabiyullah Musa ni aliyekuwa karibu na mimi zaidi kuliko ni nyinyi, au mimi ni wa karibu sana kwake kuliko ni nyinyi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Waislamu wafunge, na akawapatia maelekezo na akawaambia sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, fungeni siku mbili, yani siku moja kabla ya hiyo siku ya Ashura, na mfungeni hiyo siku ya Ashura yenyewe, na mfungeni siku au fungeni siku baada ya hiyo siku. Bimaana ikiwa kwamba Ashura ilikuwa siku ya leo, kuna wale ambao walistahili masha Allah kufunga siku ya jana ambayo ilikuwa ni Aljumaa, na wakawa wamefunga siku ya leo pia kwa kufuatana na maelekezo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wale ambao hawakujaliwa kufunga yaumul Jumaa wanaomba kufunga siku ya leo kama kawaida, na pia wataombwa kufunga siku ya kesho ili waweze kukamilisha sunna hiyo ambayo ni ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, na miongoni mwa faida ni kwamba Allah anakusamehe dhambi za mwaka uliopita. Katika hadithi ya Bwana Mtume akatuambia, ahtasibu yauma Ashura an takuna kafaratu sana almadhiya. Hayo maelekezo Bwana Mtume ya kwamba alitaraji kwamba funga hiyo itakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa katika madhambi yake ya mwaka uliopita, ilman kwa kujua kwamba mwaka huu ambao tuko nao katika mwaka wa dini au katika kalenda ya Kiislamu ni mwaka 1937. Allah insha Allah atusamehe katika mwaka uliopita ambao ni mwaka wa 1436. Huyo ni mwaka uliopita, ama mwaka huyu nikirekebisha kidogo ni mwaka 1437. Allah atukubalie yote tunayotenda na atusamehe katika yale ambayo tulipitiwa katika mwaka uliopita. Amin ya rabbal alamin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kutokana na mazingira ya mida na hali ambayo ipo, naamini baadhi yetu au baadhi yenu wanajiandaa pia kuweza kupata iftari sawa sawa na ili waweze kupata salatu al-maghrib insha Allah. Naona kwa muda uliobaki tu bila shaka tayari dakika 15 zimeondoka, na kama jinsi nilivyozungumza na msimamizi wa halaka hii ambaye ni ndugu yetu na mpenzi wetu Bwana Umar, ni kwamba insha Allah nitakuwa na halaka kwa muda wa dakika zilizobaki ambazo ni 15 kwa ujumla wa dakika 30, nikianzia na mukaddimu ambao nimeufanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah kulipeni kila la kheri na insha Allah tuko wote. Na ama darasa kwa siku ya leo ni kwamba tutakuwa tumezungumzia mada ambayo inaitwa arkanul ghusl, yani nguzo za kuoga. Ama kweli kila kitu katika dini ndugu zangu Waislamu kina nguzo zake. Imani ina nguzo zake, na wengi wetu alhamdulillah naamini tunafahamu. Al-ihsani pia ina nguzo zake, na hali kadhalika katika ibadati nyingi utakuta kila ibada ina nguzo zake. Na tunapozungumzia nguzo ni jambo ambalo linakuwa halikamilishi pia isipokuwa kwa nguzo hiyo, na lazima mtu alitekeleze ili ibada hiyo iweze kukamilika. Na kama jinsi tulivyofunzwa tukiwa wadogo, ndugu zangu Waislamu, Kwa mujibu wa hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar alipotwambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buniya alislamu ala khamsa, na alipozungumzia kwamba Uislamu umejengeka kwa mambo matano, na hayo mambo matano yakajulikana ya kwamba ndiyo nguzo kamilifu za Uislamu. Utakapokosa nguzo hizo, bila shaka unakuwa hauna Uislamu au Uislamu wako haukamiliki, na lazima katika nguzo uzikamilishe hizo. Moja miongoni mwa nguzo zinazojulikana ndugu Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni mtu kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah jalla ula. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja miongoni mwa nguzo za Uislamu, ikifuatishwa na jumla ambayo ni wa an tashhada an la ilaha au an tashhada anna Muhammadan rasulullah. Pia ili ukamilishe nguzo hiyo lazima pia utamke kwa ulimi na ukiri kwa moyo ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake na ni mjumbe wake. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, kwa matamshi hayo moja kwa moja mtu anakuwa ameitika na amekiri ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki na nguzo za kufuata kama inavyojulikana katika dini kuna sala, kuna siyam na kuna zaka na kuna hajjul baiti in istata'ta ilayhi sabila, ni kuweza kuitembelea na kufika katika nyumba yake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Kwa hiyo leo insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala tunazungumzia nguzo ambazo ni za kuoga kama tunavyoongelea katika nguzo zetu au katika mada ya at-tahara katika kitabu cha Fiqh Sunna. Awalan ya ikhwata al-iman wal Islam, jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ni kwamba tunaambiwa la tatimu haqiqata al-ghusli al-mashru'i illa bi amrayni, yani uogaji wako hautokamilika isipokuwa kwa mambo mawili ambayo yanajulikana kidini. Bimaana kama utaoga yani kidini, na tunapozungumzia kuoga kidini tunazungumzia yule yoyote ambaye atakuwa anapendelea au atakuwa anajiandaa kuoga, yani uogaji wa aljanaba. Kwa hiyo uogaji wake huyo, ndugu zangu Waislamu, hauwezi ukatimia pasipokuwa mambo mawili, na hiyo ndio itakuwa darasa yetu ya leo insha Allah, kwa mujibu wa mida ambayo tunayo. Awalan, hili ni jambo ambalo lazima tujue. Ni jambo gani ambalo unalazimika kujua kama Muislamu kabla ya kuoga ili liweze kukamilishwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa wazi alituambia pia katika hadithi ya kwamba innamal a'malu binniyat, yani kila tendo ambalo Muislamu anatenda kwa ajili ya kutaka kumridhisha Allah jalla fi ula lazima alitangulize kwa nia. Kila jambo ambalo Muislamu anataka kulitenda katika uhai wake ni moja katika ibadati, lazima jambo hilo alitangulize nini? Alitangulize nia. Subhanallah. Kwa hiyo hapa ikaonekana ya kwamba nia ni moja miongoni mwa nguzo za mtu kuweza kuzitekeleza papo hapo atakapokuwa tayari anajiandaa kuoga au uogaji wake. Rukni ya kwanza au nguzo ya kwanza lazima awe na nini? Awe na nia, kwa sababu kutokana na hadithi na mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nadhani hilo kwa kweli alitubabaisha, kwa sababu ni jambo ambalo wengi wetu wanalitumia, yani katika ibadati zote lazima kwanza mtu anuie yani jambo hilo kabla ya kuweza kuoga. Na kama mimi tunavyozungumzia ndugu zangu Waislamu, mtu haufanyi jambo kwa kutokujua, bali unatenda jambo kwa kujua, na hiyo pia ni elimu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda sana watu wenye kutenda ibada zake hali ya kuwa wanazitenda kwa elimu na ujuzi uliokamilika. Ndipo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kweli wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu sana kwa wingi ni wale wajuzi au wanavyoni. Ina maana unapotenda ibada hali ya kuwa una ujuzi na unapotenda ibada hali ya kuwa una elimu ndani yake, haki kweli malipo yanakuwa ni makubwa, kwa sababu hauyatendi kwa kutokujua, bali unayatenda kwa kujua. Ndio maana subhanallah utakuta wengi wetu ndugu zangu Waislamu tunaoga au tunaswali au tunatenda ibada zozote za aina yoyote, na hii nguzo mara nyingi sana mtu kwa kila siku anaivunja, yani kwa kuwa na imani ya kwamba labda ataitenda kivipi. Ibada ya nia au manuizi haya ndugu zangu Waislamu yanatosha kuwa moyoni mwako, katika roho yako. Si muhimu uyatamke au si muhimu uyaseme, bali yanapaswa kuwa moyoni mwako Na kama sisi tukaambiwa kwamba walaysat an-niyyatu illa amalan qalbiyan mahdhan, na nia haikuwepo ndugu zangu Waislamu, isipokuwa ilikuwa ni kitendo cha roho, yani pekee yake kabisa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hapa tunakutana ya kwamba moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, lazima mtu unuie kabla ya kwenda kuoga, na kama utanuia unanuia moyoni, kama ni ghuslu ya janaba au kama ni ghuslu ya salatul jumaa au kama ni ghuslu katika zile katika ule uogaji au katika zile taratibu za uogaji ambazo tumezungumzia katika nini, katika darasa lililopita, katika wale ambao walikuwa wamejaliwa kuweza kufuata darasa hilo. Kwa hiyo kila mara unapokuwa unataka kuoga, basi ni vyema na ni vizuri katika dini ili uhakikishe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo ndugu za Waislamu, hiyo ni moja miongoni mwa nguzo za kuoga, au pindi Muislamu atakapokuwa anataka kuoga lazima aitimize na aikamilishe. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, hiyo ilikuwa ni nguzo nambari moja ambayo haikamilishwi mtu anapokuwa anataka kuoga, kama tunazungumzia min arkani al-ghusl, katika nguzo za kuoga lazima hiyo itimizwe na ni mtu kuweza kunuia. Ama jambo la pili ndugu zangu Waislamu, ama rukni ya pili katika arkanul ghusl ni jambo hili ambalo tunataka kulizungumzia, ghuslu jamii al-a'dha, ni mtu kuhakikisha ya kwamba ameosha viungo vyake vyote katika mwili wake. Yani mtu asiji akaosha kiungo akaacha kiungo. Na ndio maana unapooga hakikisha una maji timamu ya kukamilisha uogaji wako. Usije ukaoga ukajikuta umeoga labda kichwani tu, alafu ukapata papara sehemu zingine zingine, na yale maji hayakuweza kutosheleza ili ukamilishe uogaji wako. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu Islam, lazima uwe uko na maji ambayo yatakamilisha uogaji wako. Hapa ndipo tunaambiwa kwamba ghuslu jamii al-a'dha, lazima uoge yani na maji yafiki katika kila kiungo katika nini, katika mwili wako. Na subhanallah, masuala haya ndugu zangu Waislamu, yani aya Allah subhanahu wa ta'ala anapotambia wa in kuntum junuban fatahharu, na mtakapokuwa katika hali ya janaba basi ni lazima na ni wajibu mujitahirishe au muoge ili muwe wasafi kabla ya kuelekea katika ibada ya aina yoyote. Ay Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akatwambia yasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Allah anatuambia na watakapokuuliza kuhusu damu ya hedhi, yani kuhusu hali ya kina mama katika siku zao, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza na anampa mafunzo bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema qul huwa adha, waambie Waislamu ya kwamba damu hizo za hedhi ni madhara. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, basi ni wajibu kwa wanaume waepukane na wake zao watakapokuwa katika hali hizo za hedhi. Wala taqrabuhunna, na wala wasiwakurubii katika hali hizo, hatta yatuhurna, hadi hapo watakapojitahirisha. Yani subhanallah, ndugu zangu Waislamu, haya ni maelekezo ya Allah jalla fi ula ya kwamba yani hali hiyo ya kina mama haitokwisha hata baada ya damu kukatika, au hata baada ya damu kukwisha, damu hiyo madhara yake na ubaya wake hautokwisha mpaka waoge, mpaka wajitahirishe. Watakapojitahirisha, hapo ndipo kina baba au waume zao watakuwa nafasi ya kuweza kuwakurubia na kuweza kuwaona katika hali ya ibada. Ndugu zangu Waislamu, na haya yote tunayakuta pia katika aya yake Allah subhanahu wa ta'ala anapotwambia ya ayuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, enyi mlioamini msikurubii sala hali ya kuwa ni wenye kupoteza fahamu, hali ya kuwa ni wenye kulewa hamfahamu. Na aya hii ndugu zangu Waislamu, kama tulizungumzia wiki iliyopita, ilikuwa ni katika silsila ya maelekezo ya kuharamisha pombe, lakini kidogo kidogo Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawaelekeza Waislamu, yani katika aya tofauti ziliteremka kama aya 4 Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia maelekezo Waislamu, na hii ilikuwa ni moja kabla ya aya ya mwisho iliyokuja kuharamisha yani unywaji wa pombe moja kwa moja. Kwa hiyo Allah anatuambia hata ta'lamu ma taqulun, mpaka hapo mtakapoelewa au mtakapofahamu yale mnayozungumza. Wala junuban, wala wale ambao waliokuwa na janaba, illa wala wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Yani subhanallah, yani ikiwa mtakuwa pia katika hali ya janaba basi au isipokuwa yule ambaye ni mpita njia ambaye labda amekosa njia au amekosa uwezo wa kuweza kupata maji hayo ya kuoga, Allah anatuambia hatta taghtasilu, mpaka muoge. Subhanallah. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza katika maelekezo ya kwamba ndugu zangu Waislamu, yoyote yule katika hali ya janaba lazima aoge. Na kuoga kwetu ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia kwamba mtu lazima akamilishe maji yamiminikie katika mwili wake, yani mwili mzima, popote pale ambapo ataweza kufikisha maji. Hiyo ikawa ni katika mawili miongoni mwa mambo ambayo lazima mtu awe anazingatia katika zile arkanul ghusl, yani nguzo za mtu kuoga. Kwa ndugu zangu Waislamu, hayo yalikuwa kwa kweli darasa la leo. Nazungumzia kwamba ni darasa fupi sana kutokana na muda, lakini katika njia au nyingine ni kwamba tutazungumzia chapuchapu insha Allah, yani katika hizi dakika labda mbili tatu zinabaki, mambo matatu ambayo Muislamu lazima pia aweze kuyazingatia. Yani subhanallah, tunazungumzia hapa ndugu zangu Waislamu, yani katika ule ule mlango ule ule wa kuoga, ni mambo gani ambayo ni katika sunna kuyatenda wakati unapokuwa unaoga? Mambo ambayo ni sunna kuyatenda wakati unaoga. Tunapozungumzia sunna, tunazungumzia ni mambo ambayo yalithibitishwa kihadithi au kwa muono masahaba walishuhudia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatenda na akapendekeza na wao pia wayafanye katika maisha yao. Hapa tunazungumzia kwamba sunanu al-ghusl, yani katika sunna za mtu anapokuwa yuko naoga, ni mambo gani ambayo ni sunna, sio wajibu wewe kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu, na hapa tunapozungumzia sunna, kama nilivyozungumzia punde tu, ni kuweza kushikamana na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ilikuwa katika uogaji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa akioga alikuwa akianza na mambo haya, na wewe kama Muislamu napendelea yazingatie kila mara ukiingia kuoga janaba huwa unayatekeleza. Awalan, jambo la kwanza, yaghsilu yadayhi thalathan, Mtume alikuwa akiosha mikono yake, yani viganja vyake mara tatu. Kwa Waislamu, yani si kuingia tu unafungua kama ni dusha au unachukua maji unaanza kujimwagia, hapana. Katika hadithi na katika maelekezo ya Bibi Aisha anatuambia kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akioga katika sunna, alikuwa kwanza akiosha viganja vyake, mikono yake miwili mara ngapi ndugu Waislamu? Mara tatu. Thaniyan, thumma yaghsilu farjahu, baada ya kuosha mikono yake miwili anaosha moja kwa moja utupu wake. Yani baada ya kuosha mikono, yani jambo ya pili unalazimika kuosha utupu wako. Hapa tunazungumzia masuala ya nini? Ya wakati mtu unapokuwa unajiandaa kuoga janaba, sio tu unateremkia maji unaoga au unafungua maji unaoga. Hapana, huu ni utaratibu wa matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani unaosha mikono yako mara tatu, unaitahirisha vizuri sana. Baada ya kuosha mikono yako mara tatu, yani jambo la pili ni kwamba unaosha utupu wako. Baada ya kuosha utupu wako, yani jambo ya tatu ndugu Waislamu, thumma yatawadda wudu'an kamilan kalwudu'i lis-salah. Yani haya ni mambo ambayo wengi wetu sana tunasahau. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adha yake, baada ya kuwa ameosha mikono yake mara tatu na baada ya kuwa ameosha utupu wake, Mtume alikuwa moja kwa moja anatawaza kama kutawaza kwake anapokuwa anataka kuswali. Kwa Waislamu, yani hayo ni mambo ambayo hakikisha katika sunna yamo. Yani wakati wewe unapokuwa unaoga, haya mambo matatu lazima uyahakikishe, wa hususan wakati unapokuwa uko unaoga nini? Janaba. Haya, yani mambo matatu chapchap insha Allah. Yani jambo la kwanza ni unaosha mikono yako mara tatu, na jambo la pili unaosha utupu wako, na jambo la pili hilo. Jambo la tatu unatawaza kama jinsi unavyotawaza ukitaka kuswali. Tuko na Uislamu. Na katika upokezi mwingine, Said Sabiq mwandishi wetu na muhadhiri wetu katika mada hii anatuambia Si lazima uoshe miguu, lakini unaweza ukaiosha kama utapendelea, lakini miguu unaweza ukaiacha hadi hapo utakapomaliza kuoga, alafu unamalizia kuoga unamalizia na miguu. Lakini katika sunna ni mtu kutawadha, yani alwudhu kamilan, lazima utawadhe kama jinsi ulivyotawadha ukitaka kuingia kwenye swala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona dakika labda zimeniishia, itanibidi moja kwa moja nikomee hapo insha Allah, nikitarajia kwamba katika haya madogo na machache ambayo tumezungumzia insha Allah, yani tumefaidika na kutokana na mujibu wa hali ya mazingira ambayo yapo, kutokana na jinsi Waislamu naona wanajiandaa kuswali magharibi, na labda ndugu zetu huko popote pale mlipo, labda mnajiandaa pia kuweza kuswali magharibi. Kwa hiyo shekha wangu Sheikh Omar, naona nikomee hapo insha Allah, nikiwa na imani na nikitaraji insha Allah utanihurumia. Naona leo nimeenda haraka haraka kidogo kutokana na muda, lakini naomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ametufahamisha insha Allah na ametuwezesha kuweza kuzingatia angalau haya ambayo tumezungumzia katika arkanul ghusl. Chapchap ni kwamba nimezungumzia mambo mawili, yani katika nguzo za mtu kuoga lazima awe na nia, na pia ahakikishe maji yamefika sehemu yote ambapo hapo atakapo akioga. Na ama katika sunna za mtu kuoga ni kwamba tumeelekezwa, Mtume alikuwa akioga, alipokuwa akitaka kuoga, kabla ya kuoga alikuwa akiosha mikono yake au viganja vyake mara tatu, na kisha baada ya hapo akiosha utupu wake, na baada ya hapo akitawadha kama jinsi anavyotawadha akitaka kuswali. Ndugu zangu Waislamu, hayo machache insha Allah tubaki nayo, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala, yani kama tunavyomuomba, an yanfa'ana bima sami'na wa an yanfa'ana bima ta'allamna fi hadha al-yawm insha Allah, amin ya rabbal alamin. Kwa hiyo naam, Sheikh wangu Umar, naamini labda sijui kama patakuwepo maswala au maulizo, ila naamini ya kwamba kama maswala mawili tatu hapo insha Allah tunaweza tukaelekezana, wa ila nitakuwa nimefikia mwisho wa darasa kwa siku ya leo, na nitaomba baadhi ya ndugu radhi kwa ufupi wa darasa kwa siku ya leo kutokana na mazingira ya somo ya siku ya Ashura. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh Umar, nafasi ni kwako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik. Nashukuru kabisa. Khairul kalami ma qalla wa dalla.
Naam, naam.
Maneno mazungumzo bora ni yale machache yenye kufahamika. Kwa hiyo tumefaidika insha Allah. Labda ningependa kujua kwamba sababu wiki kesho, weekend inakuja ndio nafikiri kwa huku Marekani watabadili mida.
Barakallahu fik. Na sisi kadhalika.
Sasa umeshapangilia ni muda gani ambao kwamba mtakuwa ukiendelea na darasa lako au vipi? Au utafahamisha baadaye?
Sawa, naam, hilo nilipendelea insha Allah labda tuitane katikati ya wiki
Naam.
ili tuweze kuelekezana kisha kufanya hivyo. Nitakuwa niko na ratiba ya ukamilifu, alafu insha Allah nitakupatia habari kabla ya wakati, hivyo utapata nafasi pia ya kufahamisha Waislamu kabla ya wakati.
Insha Allah. Hamna shida insha Allah. Tutafanya hivyo insha Allah.
Sawa kabisa.
Naam, naam. Basi nafikiri kwa kweli Waislamu wamekusikia.
Naam.
Kama yeyote ambaye ana swali insha Allah anakaribishwa katika muda huu.
Naam.
Ili naam, naam.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Ya basi hivyo hata tuseme alhamdulillah yani.
Naam, naam, nafikiri maswali watu wamefahamu, tumeshukuru kabisa. Naam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa mara nyingine nitaomba radhi kwa uharaka tulikuwa nao kwa siku ya leo, lakini yani qaddara Allah ma shaa faal. Hivyo labda inshallah tukijaliwa kuonana tena katika darasa litakayokuja, kama kuna swali lolote na kama kuna mengi ambayo labda ningesherehesha zaidi katika darasa hili la leo insha Allah, kwa sababu mlango utakaofuatia utakuwa ni mlango ghusl almar'a, yani uogaji wa mwanamke na jinsi anavyooga, kwa sababu uogaji wake ni tofauti na mwanaume. Kwa hiyo insha Allah, Allah akituwezesha, kabla ya kuingia katika mlango huyo tutaelekezana kwa urefu inshallah katika darasa litakalokuja, labda tutakuwa tuko na muda kutosha inshallah.
Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Basi inshallah mengi zaidi tutawasiliana inshallah.
Inshallah, inshallah. Barakallahu fik.
Wa iyyakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Basi tungeishia tu hapa inshallah hadi wiki ijayo tena.